Nisikia makofi kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Sijasikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Basi Mungu akubariki sana kufika kwenye madhabahu ndani ya siku ya leo. Unaweza ukasogea tena. Wewe ambaye umekaa kwa nyuma kidogo, sogea tena mbele. Sisi hapa tumeitwa kuwa watu wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sogea tu mbele, jaza kiti cha mbele. Ona amani huko kwenye madhabahu, huko nyumba ya Bwana. Kwa mganga unaambiwa kaa mbele, unaenda mbele, afu Mungu unamuogopa. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa juu. Piga kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana. Bado watu wanaonekana wamechoka. Piga kelele kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Mungu akubariki sana. Basi ndani ya saa hii tunaenda kumsifu Mungu. Simama tu juu. Simama tu juu. Twende tukamsifu Bwana wa majeshi. Oh. Cheza tu. Tikisika tu namna hiyo. Twende. Nina sababu kukusifu wewe, Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Imba kwa sauti yako. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Haya. Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Mimi nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Aya. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Nina sababu
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
ya kukusifu wewe. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Aya. Sijakuona ukiimba. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Aya. Nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Aya. Twende sasa. Uaminifu wako na baraka zako ndio sababu inanifanya nikusifu wewe Bwana. Uaminifu wako na baraka zako ni sababu inanifanya nikusifu wewe Bwana, kwa sababu umekuwa mwema maishani mwangu, wewe umekuwa mwema madhabahuni pako. Tazama wema wako unatembea na sisi tunapotoka na kurudi, ni kwa mkono wako Bwana. Yote ni sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Aya, hii sababu ya kukusifu wewe, Yahweh. Nina sababu,
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
nina sababu, nina sababu.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Aya, nina Sababu ya kumsifu Bwana kwa sababu ya uwezo wake na baraka zake alizofanya maishani mwako. Twende Bwana. Aya, weka vigelegele wa kina mama. Haya, haya, haya. Twende sasa. Yesu wa baraka, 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 Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Aya, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa. Everybody say, ah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Sema, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Say, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Twende sasa, nisikie. Wa baraka wa uzima ni Yesu we. Ale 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 wa baraka wa uzima ni Yesu we. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Twende sasa. Twende, twende. Twende sasa. Twende. Aya, twende. Kama unajua baraka ni Bwana. Twende. 1, 2. Nisikie vigelegele. Twende. Ale wa baraka wa uzima ni Yesu we. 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 Say, hakuna kama Yesu we. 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 Nyanyuka. Hakuna kama Yesu we. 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 Weka makofi kwa Bwana. Twende sasa. Sijasikia vigelegele. Twende sasa. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu. Remosia, weka tu mikono yako juu namna hii, weka tu mikono yako juu namna hii, weka tu mikono yako juu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Kanisa tuimbe, kimbilio jingine sina ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine sina ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako mfalme wa amani awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine sina ila wewe Bwana. Napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani. Mimi sina mwingine. Imba katika roho na kweli, kimbilio jingine sina ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina ramosa ila wewe Bwana, kimbilio jingine sina. Lemosia mayakataria pasa, napenda nikae nawe ribakesha yemosia. Bwana ukae nasi, Bwana ukae nasi, Bwana ukae nasi. Bwana tunakuhitaji, Bwana tunakuhitaji Bwana, ukae, ukae nasi, ukae nasi. Ribasaka ya moria rebobosika ya mo rebosiaba rebosekeyebosa rabasa milele nika wepo.
Ukae uweponi mwako.
Mwako Bwana, uweponi mwako. Mwambie Yesu, uweponi mwako
Milele milele, Bwana Yesu
milele Bwana,
milele nikae milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi milele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, turudie tena be, endelea kuimba milele. Bwana Yesu, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako. Niondolee Bwana Yesu, niondolee Bwana Yesu, niondolee Bwana Yesu, niondolee Bwana Yesu, niondolee milele, nikae, nikae, nikae milele, nikae, nikae, nikae milele, milele, nikae rakarabababa shandarababu, nikae milele, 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 weponi mwako milele. Rikababo, shakarababo, rekamandorobo, shekeribabo, ramashakarabando, rabakandarabo, shekeribabo, remasandarabo, remasanda, rekabakoria, remasandabo, rekosakaba, ramashanda, oriamandosaka, rekamando sekeriabo, remashantarabo, remashantarabo, ribakaribo, rakato, rimasaka, rapakato, shakarabababa, shakarabababa, rikabababa, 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 oriamasaka, oramashanta, rebasaka, rimasakaba. Upasuaye miamba, upasuaye miamba, ni wewe Bwana tunayekuabudu, ni wewe Bwana tunayekuita, ni wewe Bwana tunayekutegemea. Resakatapa, remasakaraba, rekamandorobosaka, yakatakaparaba, yakatakaparaba, rakatakaba, rikatakaparaba, rosakata, ramasakaba, ramasakaba, rimasakaba. Ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Mwambie Bwana niko mbele zako. Mwambie Bwana nimekuja mtoto wako. Mwambie Bwana badilisha maisha yangu. Ingia rohoni sasa. Oria masakata paraba. Ora masakata, usibadilishe ki. Rima sakaramando, riba saka, rebo saka, riba kataraba, rakasakataba, rikamandrubo sakaba. Shakara baba baba baba. Shakara baba baba baba. Shakara baba baba baba. Shakara baba baba baba. Rikamandurubo sakaba. Rikamandurubo sandaba. Rikamandurubo sandaba. Ni wewe Bwana utujaza, ni wewe Bwana utupenda, ni wewe Bwana utuinua, ni wewe Bwana utupigania, ni wewe Bwana utuokoa. Kwa damu ya Mwana Kondoo. Jehova, ninaita neema yako Bwana mchana wa leo na asubuhi ya leo. Onekana Bwana ukitembea Jehova katikati yetu, tembea jeshi, tembea chanika Bwana, tukaione neema yako, tukauone uwezo wako, tukauone ushindi wako. Kwa jina la Yesu tunaita mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke Bwana juu yetu Mfalme. Oria masakara makandabu rika baba baba baba. Ita damu ya Yesu, ita neema ya Bwana, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rikabasakarabakandabu, rikabakandarabasakarabakandabu, rikababababa, rikabababababa, ria Saka, Rima Sakatapa, Rebo Sandarababa, Rekabando Robo Sanda, Heribo Shekeribo Rimandabo, Rakatakaba, Rima Sakaba, Rikamandurubusaka, Rikamandurubusaka, Rikamandurubusaka. Uweponi mwako Bwana, uweponi mwako Jehova, uweponi mwako Masia, uweponi mwako Mfalme, uweponi mwako Mtakatifu, uweponi mwako, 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 uweponi mwako. Rimasaka, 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 rikabakaraba, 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 rikarabakaraba, rikarabakaraba, rikamandurubusaka. Omba kwa jina la Yesu. Rikasakaraba, rikamandurubusaka, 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 rikamandurubusaka. Ah! Ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nasimama kama mtumishi wako katika hii madhabahu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila uzito, kila ukame, kila uzito, kila ukame, kila giza juu ya madhabahu, juu ya hekalu lako haina mamlaka kwa jina la Yesu. Naseta kuzimu, naseta kuzimu, naseta kuzimu, naseta kuzimu, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za kiganga, kila kizuizi, na kiseta kuzimu, na kiseta kuzimu, na kiseta kuzimu, na kiseta kuzimu, na kiseta kuzimu. Ninatangaza sasa kila nguvu yoyote inayopingana na nguvu yako, inayopingana na madhabahu yako, ninaiseta kwa jina la Yesu, ninaiseta kwa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu, seta nguvu zote, kanyaga nguvu zote, maana imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule adui hazitatushinda, hazitatuweza. Nami nakanyaga, nakanyaga hayo mashetani, nakanyaga huo uchawi, nakanyaga hilo giza, nakanyaga kila mamlaka zote kwa jina la Yesu. Ninakanyaga, ninaharibu, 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 ninaharibu kila utendaji wa kazi, kila utendaji wa kazi, kila utendaji wa kazi, kila utendaji wa kazi wa nguvu za giza, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Kila aliyeshikiliwa aachiliwe Bwana, kila ambaye umemkusudia awepo madhabahuni hapa, ninaita, ninaita, ninamuita, ninamuita kwa jina la Yesu. Ita watu, ita watu, ita watu, ita watu, ita watu kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanaozuiliwa, kuna watu wanaozuiliwa, kuna watu wanakusudia kufika mahali hapa, lakini nguvu za giza zinawazuia, zinawazuia. Ninasema kwa jina la Yesu, natuma moto Bwana, waachiliwe, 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 waje, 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 waje kwa damu ya Yesu. Rakasakatapa, rimasakaba, rabasakaba, rimasakaba, rikabakandabo, rikabakandabo, rikabakababa, rabasakatapa, rimasakatapa, rikamanabasaka. Achilia watu wa Mungu, achilia wa mwabudu, achilia wana Mungu, achilia kwa jina la Yesu, achilia wana Mungu, achilia kwa damu ya Yesu, achilia wana Mungu, achilia kwa nguvu ya Bwana, achilia wana Mungu, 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 achilia wana Mungu. Rashakatakapa, rimasakatapa, piga kwa jina la Yesu. Wanaokaa malangoni, piga kwa damu ya Yesu.
Tunaita, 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 ita, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mtu aliyezuiwa asije katika madhabahu. Tunasimama kwa damu ya Yesu Kristo, tunaita pande zote, kaskazini, mashariki na magharibi, tunaita wewe kaka, wewe dada uliyezuiwa usije katika madhabahu ya Bwana. Tunaita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, hakuna kuzuia, kila kizuizi.
Kiharibu kila kizuizi tunakiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunateketeza vizuizi vyote, vizuizi vyote tunapiga piga piga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu kila vizuizi vinavyozuiza watu wa Mungu wasije kumwabudu. Tunatamka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu, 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 tunaharibu. Washa moto wewe, washa moto, moto, washa moto. Shambulia hizo roho zinazozuia watu wa Mungu wasije kumwabudu. Shambulia, shambulia, shambulia kwa imani, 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 shambulia, shambulia, piga, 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 piga wewe, piga, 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 piga wewe, piga, piga wewe, hakuna kuachia wewe pepo unayezuia watu wa Mungu wasije kumwabudu. Ita, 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 kwa damu ya Yesu Kristo tunawanyanyua kwa nguvu ya Bwana wale waliofungwa wasije mahali hapa. Tunatangaza yoyote yule aliyezuiwa na shetani asikanyage mahali hapa, tunamfungua kwa damu ya Yesu Kristo, tunamfungua kwa damu ya Yesu Kristo, tunafungua kila fundo linalozuia watu wa Mungu wasikanyage mahali hapa. Tunatamka leo kupitia madhabahu, tunaita moto, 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 washa moto wewe, washa moto, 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 moto. Tunaharibu kila vikwazo, kila vizuizi vinavyozuia watu wa Mungu wasije mahali hapa. Tunatangaza, tunaita watu katika pande zote, kaskazini, mashariki, magharibi, tunaita, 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 tunaita kila aliyezuiwa, tunamwita kwa imani, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Moto mfalme indarabaikendabo shakarabadinda.
Rikamandorobo shakarabakanda. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
Asante Bwana.
Baba Mfalme, katika jina la Yesu, ninaruhusu sasa kwa dakika hizi ukaseme na watoto wako tena katika jina la Yesu aliye hai.
Senderebe.
Amen. Hebu kaa kwa dakika. Sogeza hizo nani? Sogeza kidogo, zimeangalia sana. Hivi kidogo. Yes. Mbona umezidisha? Rudisha tena kidogo. Hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona tunaseti kila siku mic tunaseti hivi. Wago unagusa hivi. Eh? Sasa kwa nini tunaseti kila siku? Kila siku tunaseti. Kisha setiwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani na wewe tofautiana na baraka. Mikono inakaa inafinanili. Eh? Hapana, haviwezi vikaamka wewe. Yaani kama umeacha pale pale ulivyoizimia. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana kwa kuja. Sema amen. Mwambie mwenzako hapa ni mapambano. Kanisa lisilomgusa shetani halina matokeo. Sawa? Ukiona tu watu wanasali kwa ustaarabu, hiyo eko toa, hiyo eko toa. Ukiona ustaarabu umezidi sana, hamna kitu kitakachoendelea. Wachawi wapo mpaka makanisani na hapa tu nao. Sema amen. Ila tu watakoma. Ndo anatuongezea imani tuzidi kuomba. Wapo na mwenyewe unaweza kukuta anafanya kwa jina la Yesu napiga. Kumbe usijue anakupiga wewe. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na somo linasema matukio katika damu ya ukoo. Matukio katika damu ya nini? Ya ukoo. Sintapenda nirudie sana. Nataka niendelee pale ambapo nilishia. Msingi wetu wa somo kwenye kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5. Yaani hii mic kwa kweli. France umeshafeli wewe. Unagusagusa shida. Hauwezi kusema eti uliacha hivyo hivyo hapo ikapiga kelele. Iko wapi? Hii.
Yesu, Yesu, Yesu. Hujagusa? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi wala hawako, ila hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Mtu mmoja anisomea alipofika hapo, Maombolezo 5 mstari wa 7. Kama yupo mimi nasoma. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana asifiwe sana. Nilisema hivi, Wakristo wengi kuna vitu wanavipitia na umeokoka kabisa. Hata siku Yesu akishuka akaja kulichukua kanisa, na wewe ni miongoni mwa wanaoenda mbinguni. Lakini kwa maisha ya duniani kuna vitu vinakutesa, kuna vitu vinang'ang'ana. Na haya matukio ndio yamesababisha watu wao hata watumwa wa kuombewa. Maombezi sio mabaya, lakini ni mbaya sana ukiwa mtumwa wa maombezi, ukiwa mtumwa wa kuombewa. Bwana asifiwe sana. Unakuta maisha ya mtu yote toka amini, hakuna kanisa ambalo hajawahi kwenda. Wakati mwingine haitokusaidia sana. Unatakiwa ukae chini ujifunze kwa nini haya mambo yanatokea. Kwa nini haya mambo yawe hivi? Kwa sababu damu inasafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ndio maana nilisema mtoto akipima DNA na mzazi wake babake, damu inakuwa sawa. Kwa hiyo unapookoka sio kwamba ile damu itabadilika. Usipoingia kuchukua hatua kwenye maombi, utakuta yale madhara au madhira ambayo yalikuwa yanawakaba, yanawasumbua wale waliokutangulia, yanakuja kutokea hata katika maisha yenu. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi. Angalia Daudi alichokifanya. Daudi ni mfalme. Daudi anampenda Mungu. Lakini Daudi kuna siku ambayo wenzake wako vitani, yeye akiwa amepanda juu gorofani, akachungulia chini kwenye nyumba. Unajua mtu anapokuwa gorofani, nyumba za karibu zote anaziona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo alipochungulia Daudi hivi, akaona mwanamke anaoga. Zile bafu zetu ambazo sijajua wewe bafu yako ikoje, zile bafu zetu na choo zetu ambazo jua hazijaezekwa, si unajua eh? Wewe unasema tu anayeniona ni Mungu na ndege. Kuna watu wanakuona wako juu, wanakuchungulia unachofanya. Aidha mtoto afe au nchi ipigwe kwa tauni au Daudi apigwe kwa magonjwa. Daudi akalia sana kwa Mungu ili mtoto asife, lakini mtoto hatimaye akafa. Sasa angalia kilichotokea. Wangapi mnamjua Suleiman? Mnamsikia Mfalme Suleiman? Amen. Ile roho iliyotembea kwa baba yake, baba yake ameshaondoka. Aise, hakuna dunia, hakuna historia katika dunia, hakuna mwanadamu aliyewahi kuoa wanawake wengi kama Suleiman. Alioa wangapi? Mnaosoma Biblia? Eh? Kwa ngapi? 700 kwa ngapi? Alikuwa na wanawake 1000. Wanawake 1000 ni wake zake, hela ipo, keshi ipo. Sio wewe tu umeolewa na mwanaume huyo mmoja lakini hawezi kupa mahitaji. Jamaa nao 1000 lakini anatoa hela. Mtoto amekoa, chukua laki. Sema amen. Mimi nahitaji viatu virefu, chukua ukanunue.
Baba, mimi nimeona nguo nzuri, chukua 1000, moja mpaka 100, 100, 200 mpaka 1000. Jamaa na wamiliki wote. Nacheza nini? Yaani jamaa kama angekuwa na kanisa, hilo kanisa lingekuwa la kimataifa. Kwa sababu kwanza wanawake tu ni 1000, washirika 1000 sio mchezo. Amen. Kila mwanamke akizaa naye watoto wawili ana kanisa la watu 3000. Sijui kama ukisoma Biblia yako unatafakari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ilikuwaje mpaka kaoa hao masuria 300 huku kwa 700? Roho hiyo ilitoka kwa babake. Ni roho iliyokuwa inatembea katika damu ya ukoo. Imetoka kwa Daudi, imekuja kwa Suleiman. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kuna vitu hautaviepuka usipopata maarifa na kuomba. Na tunapofundisha, ngoja nikwambie lengo la kufundisha ni nini? Sio tu usikilize. Lengo la kukufundisha ni wewe uchukue hatua. Amen. Kuna maombi shetani anayaogopa. Hakuna maombi mabaya kama unaomba unajua unachokiomba. Kuna watu wanaomba ila wajua wanachokiomba. Kila siku fyeka fyeka, unafyeka nini? Nenda sasa kwenye maarifa ujue kwamba aha, kumbe hii hali ninayopitia nimetafakari baada ya lile neno, nimeona kwenye ukoo wangu hii hali ipo. Sasa mimi inaishia kwangu, haitoendelea. Unaingia. Shetani anaogopa sana na utatumia nguvu kubwa sana. Sema amina tena watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kuona ukoo mzima hakuna mtu aliyewahi nunua gari? Hujawahi ona? Na kuuliza wewe, kwenye ukoo wenu kuna mtu ana gari? Unakuta hamna. Na wewe tu uko Dar es Salaam umemwamini Yesu, hauna haja ya gari yani. Unasema magari ni starehe bwana, mambo ya kupita. Wewe acha uongo. Hakuna cha kupita. Lazima uangalie kwamba hii ni roho ya umaskini. Ujue shetani kuna familia ataziruhusu zipate hela ya kula tu, sio hela ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu umri unamkuta ameshavuka hata 40 hajawahi kukamata hata milioni 1. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Miaka 40 hajawahi miliki milioni, yani iwe achana na vikoba au ya michango ya misiba. Iwe ni ya kwako umeiweka hapo. Si kawaida. Lakini kuna watu wanamiliki milioni wakiwa na miaka 25, 20. Kwa sababu damu yao kuna kitu ambacho kipo kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafakari katika maisha yako. Ukae chini upige hesabu. Wokovu sio kwenda tu mbinguni. Ni pamoja na kutafakari maisha yako ya kila siku. Unatafakari toka niokoke sawa, lakini mbona sioni mabadiliko? Unaanza kuangalia familia yako. Familia yangu ni kweli. Kuna roho ya umaskini inatusumbua. Nataka nikwambie, kama umetoka familia ambayo ina roho ya umaskini, bila kupambana kutoboa ni ngumu sana. Ndio maana kuna watu wanafanya kazi kama Petro usiku kucha, hawapati kitu. Na wakipata wanatumia kinaisha. Lakini si kanuni ya Mungu. Mungu anataka utumie na ubakize. Amen. Baraka ni ipi? Nisikilize. Baraka ya Mungu ni ipi? Baraka ya Mungu ni kwamba hata kama unapata 100,000 unaitumia, unakuja kupata laki nyingine, ile uliyoipata ya kwanza haijaisha, bado ipo. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Unakuja kupata laki nyingine ya tatu, ile ya pili bado ipo, bado unatumia ya kwanza. Lakini kuna watu hapa ambao akipata hela isipoisha hatopata nyingine, au akiipata inaisha pale pale, anaanza kusikitika, hivi imeenda wapi? Mbona nilikuwa na hela saa hizi? Sijui imetumikaje. Sikiliza, hizo ni roho ambazo zinatembea katika damu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikufundisha kwa habari ya tukio la uongo. Ibrahimu ameokoka, anampenda Mungu kabisa. Biblia inasema alikuwa ameoa mwanamke mzuri sana, mzuri wa uso. Lakini Ibrahimu alikuwa anaoga hofu. Lakini Ibrahimu alikuwa ni mwongo. Kuna watu wako wanajidanganya, Wakifikaga hicho kipengele wanasema huu ulikuwa ni uongo mzuri. Haukuwa uongo mzuri. Hakuna uongo mzuri. Sema amina. Amen. Hakuna uongo mzuri, haupo. Ukiona umeongopa, tubu. Na ngoja nikufundishe namna ya kutubu. Kutubu sio mpaka uende upige magoti, kwa sababu unaweza ukafia hata njiani hujafika nyumbani na ukaenda kwa shetani. Sema amina. Unapokosea pale pale ukiwa njiani unatembea, sema Yesu, anza kuomba rehema Baba. Ni tubu unapokuwa njiani. Usisubiri mpaka uende upige magoti. Shetani huenda akakuvizia usipate nafasi ya kwenda kupiga magoti. Sema amina kama unaelewa. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahimu, ikawepo njaa katika nchi ile alipokuwa anaishi. Akatakiwa kusafiri kwenda Misri kutafuta chakula. Kaenda na mke wake. Kwa ajili ya hofu akasemezana, wakikuuliza useme mimi ni kaka yako na mimi na wewe ni dada yangu. Wakafika. Alikuwa anaogopa wasije wakamuua, kwa sababu akisema ni mke wangu atamuua. Wafalme walikuwa na hizo tabia, wanaua, wanachukua mke wako. Kwa hiyo akadanganya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona akamzaa Isaka. Isaka akamuoa Rebeka, akaoa mke vile vile kama mke wa babake, mzuri wa uso. Lakini ikaja kutokea njaa kama ilivyotokea kwa baba yake. Baba yake alishakufa miaka mingi, wala hawakukaa chini na kusimuliana story kwamba unajua zamani hizo nilipitia kipindi cha njaa nikasafiri na babako. Hapana, hakuwahi kusimuliwa. Na ndio maana nikasema huo unajua au hujui, bila kushughulika matatizo yatakupata. Sema amina. Usije ukasema mimi sijui, nyumbani ya mambo hayapo. Yawezekana yapo kwa wazazi, lakini yalikuwepo kwa babu. Isaka akamchukua mke wake wakaenda Elimeleki. Walipofika Elimeleki akasema uongo ule ule kwamba huyu ni ndugu yangu, ule ule uongo. Lakini tunamuona Isaka akazaa mapacha. Na ikumbukwe Ibrahimu alikuwa anateswa na utasa, mpaka mke wake akamshauri kwamba amuingilie mjakazi ambaye ni Hajiri, wakampata Ishmaeli. Lakini kwa sababu haikuwa ni ahadi ya Mungu, baadaye Mungu akamleta Isaka. Isaka naye Biblia inasema Bwana alikuwa amelifunga tumbo la Rebeka. Hali inaendelea. Ni pamoja na kwamba ni matajiri, lakini kuna hali inaendelea ya kiukoo katika damu ya ukoo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naongea na mtu ananielewa? Wangapi mnanielewa? Kabisa. Usisinzie ibadani. Ukisinzia jua hata babu yako alikuwa anasinzia. Bwana asifiwe sana. Baba yako alikuwa anasinzia hivyo hivyo. Sasa Isaka kamzaa Esau na nani? Na Yakobo. Uongo bado unatembea, umetoka kwa Ibrahimu umekuja kwa Isaka. Uongo unakwenda kumkamata Yakobo, mjukuu wa Ibrahimu, mtoto wa Isaka. Anadanganya, anachukua baraka ambayo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuishia hapo. Yakobo naye anakwenda kudanganywa kwa kupewa mke ambaye siye aliyemtumikia miaka 7, kapewa Lea badala ya Raheli. Haya mambo bila kuyashughulikia unakuta yanaenda taratibu, yanaenda taratibu. Sema amina. Halo. Halo. Ndio maana hata swala la kiimani ni swala ambalo liko ndani ya damu. Swala la kiongozi liko ndani ya damu. Swala la kibiashara liko ndani ya damu. Ndio maana unamkuta baba alikuwa mwanajeshi na watoto wake wote wanapenda nini? Jeshi. Hujawahi ona? Hujawahi ona? Nilikupa mfano nikasema Mwinyi marehemu rais alikuwa ni rais. Mtoto wake ni rais wa wapi? Watukuyu. Wa Zanzibar. Ni vitu vinavyotembea ndani ya nini? Kuna chembe chembe za uongozi. Kikwete alikuwa ni rais, mtoto wake ni mbunge na waziri. Tunamwona Timotheo, bibi yake alikuwa ni mcha Mungu. Imani ikaambukizwa kwa mama, mama akamwambukiza nani? Timotheo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiona mtoto wako hapendi ibada, usimchape sana, anza kumwombea. Sema amina. Huenda kuna sehemu amerithi. Unajua ni kuna watu wanaweza kawa amefikisha miaka 60 haendi kanisani kabisa. Anakuambia mara ya mwisho kwenda, anasema kwa mara ya mwisho kwenda fulani alikuwa anafunga ndoa, nilikwenda kwenye ndoa yake, au nilikwenda kuaga msiba, haendagi kanisani. Ndio maana nikasema sisi tunatakiwa tuombe tukate huo mnyororo. Tukishaukata huo mnyororo, watoto wetu wanaofuata watakuwa salama. Sema amina. Sio tu unaacha unasema Bwana kila mtu, hakuna. Lakini leo tuangalie, tuliangalia pia tukio la utasa katika damu ya ukoo. Tukaona jinsi Sara alivyokuwa tasa, lakini mtoto wake Isaka alipooa mwanae akawa tasa. Yakobo alipooa mwanamke aliyekuwa anampenda, aliyekuwa amekusudiwa Raheli, ilikuwa ni shida sana kupata watoto. Alipata watoto wawili tu Yakobo kwa huyo mwanamke, achana na mwanamke wa kwanza huyo ambaye alipewa tu bila yeye kupenda. Raheli alizaa Yusufu na Benjamin kwa shida. Kuna watu wanahangaika na uzao. Ukichunguza kwenye familia, kwenye damu ya ukoo kuna kitu kama iko. Na nikasema tunapozungumza utasa, utasa sio tu kuzaa watoto. Utasa ni pamoja, ukisikia neno utasa, tasa maana yake ni kitu kisichozaa. Sema amen. Tasa, ukisikia namba tasa igawanyiki kwa ngapi? Ukisema saba, saba unagawaje kwa mbili? Unapata 3.5. No. Haigawanyiki kwa mbili. Sasa tunapozungumza utasa, maana yake hata ukiona roho ya utasa inapokuwa katika familia, kuna familia ambazo zinajitahidi kufanya kazi hazipati chochote. Kuna familia zinajitahidi kulima hazivuni chochote. Kuna familia zinahitaji kufanya biashara zinajitahidi sana, hakuna faida. Ni roho ya utasa ndani ya familia. Sasa hiyo roho ukishaigundua, usije ukadhani ukikaa kimya itaondoka. Lazima ushughulike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Bwana asifiwe. Nisikilize wewe, nisikilize. Ukishasema umeokoka ndugu, yani unatakiwa uwe ni mtu ambaye una maamuzi magumu sana. Maamuzi mazito. Hiyo hali inayokutesa ili utoke inahitaji maamuzi mazito. Hilo jibu unalolitafuta linahitaji maamuzi mazito. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Bila kuwa na maamuzi mazito huwezi kwenda popote. Utakufa na Yesu wako, lakini duniani utapata shida sana sana. Utasikia watu wanahubiri habari ya baraka Ibrahimu, mpaka unaanza kusema, unawakosoa, Bwana siku hizi wachungaji hawa na mafanikio. Ngoja nikwambie, mafanikio ni kiroho. Ila la kwanza uokoke umpate Yesu. La pili, ukishaokoka basi imetosha. No, la pili lazima uvipate Mungu alivyoviahidi. Isaya 1 mstari wa 19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mema ya nchi, sio ya mbingu, ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa usije ukajifariji ukasema mimi imetosha, nasubiri kwenda mbinguni. Maisha ya duniani utayaona mabaya sana. Na yakishakuwa mabaya, hata kizazi chako hakuna atakayekubali kuokoka, kwa sababu mtu atajua kabisa kuokoka ni mateso. Bwana asifiwe. Kwa nini watoto wa wachungaji wengi hawapendi uchungaji? Hata mabinti hawatakaji kuolewa na wachungaji. Kama ametoka kwenye nyumba ya mchungaji, anaona mateso yanayotokea nyumbani. Anaona jinsi wanavyoweza kula mlo mmoja kwa siku mbili. Anaona jinsi ambavyo wanafukuzwa kodi. Anaona, anakuwa, anaona. Halafu mchungaji akisimama anasema ujue Yesu anakwenda kukutokea, Yesu anabariki. Sasa mtu anaanza kuwa na ufahamu, Yesu anayebariki, kwa nini asianze na mzee huyu? Sasa unakuta mtu akishakuwa mtu mzima hawezi kukubali uchungaji hata ufanyeje, hawezi kukubali. Kwa sababu akili yake inamtuma kwamba uchungaji ni shida, ni mateso baba alipita. Sikatai mateso, kuna mateso ya muda, lakini kuna sehemu inafika yule mtoto anajua kwamba kweli ukimtumikia Mungu kuna faida. Bwana asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyo hata kwa kizazi chetu. Unakuwa maisha ni magumu na unaenda kanisani.
Unajitahidi, mtoto anaona kabisa shida mnazozipitia nyumbani. Huyo mtoto akikua umwambie masuala ya wokovu ni ngumu kidogo, ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu hataelewa. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Twende kipengele ambacho nataka nizungumze leo, halafu tuingie kwenye maombi. Sintokuchosha. Kuna matukio ya kwenye Biblia. Sasa tunaangalia matukio katika damu ya ukoo katika Biblia. Kesho tutaangalia juu ya maisha yetu. Na kesho tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Lengo ni nini? Tunahitaji tutoke katika hii hali. Bwana asifiwe. Matukio ya kukosa kwa mzaliwa wa kwanza ndani ya damu ya ukoo. Andika hivyo. Tukio la kukosa mzaliwa wa kwanza ndani ya damu ya ukoo. Kwenye Biblia nitakuonyesha jinsi ambavyo kuna watu walikosa haki ya mzaliwa wa kwanza, na ilitoka kizazi kimoja inaenda kizazi kingine, inaenda kizazi kingine, inaenda kizazi kingine. Kukosa kwa mzaliwa wa kwanza katika damu ya ukoo. Watu wa Mungu mliozaliwa zamani, na wauliza, nani mwenye haki ya kurithi nyumbani? Anayerithi mji? Wewe. Wewe ulishaonaga wayani mtu anarithi mzaliwa wa kwanza nyumba? Wa mwisho. Wa mwisho ndo anabaki na nyumba. Ukweli uongo? Wa mwisho ndo anapewa nini? Lakini sio Biblia. Yaani wanaangalia wa mwisho wa kiume ndio wanasema hii nyumba ya kwake. Ndio amemrithi baba sasa. Lakini kibibilia anayetakiwa kurithi ni mzaliwa wa, kwa sababu kibibilia mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Nishafundishaga malimbuko. Ni limbuko kwa Bwana. Sasa kwa nini leo mpaka jamii zetu zimebadilisha? Mzaliwa wa kwanza hawezi kurithi, anayerithi ni mzaliwa wa mwisho. Shida ilianzia kwa Ibrahimu. Na nitakuonyesha. Na ndio maana nikasema ukiona kuna kitu umekifanya sio na umeokoka, tumia gharama ya kukitubia na kukiondoa kisiendelee kutembea katika familia yako. Kama Ibrahimu alivyosema uongo haukumzuia asifanikiwe, lakini ule uongo uliwatesa, ulimtesa mtoto wake, mjukuu, yaani ulikuwa unaenda tu unaendelea. Sasa kuna jambo ambalo lilifanyika hapa, kosa kubwa sana. Utaona Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Msomaji Biblia? Mnajua TikTok. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Hey. Sina watu. Nina michungu hapa. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Nani na nani? Sasa mbona mnajifanya kama mjui? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Biblia iliyowataja ni hao. Isaka na mzaliwa wa kwanza alikuwa ni nani? Ishmael. Ndio mzaliwa wa kwanza. Sasa ametoka viunoni mwa Ibrahimu. Lakini angalia wakati Ibrahimu anakwenda kutoa haki ya mzaliwa wa kwanza, akampa Isaka badala ya nani? Hapo tatizo ndipo lilipoanzia hapo. Tatizo likaanza kutembea ndani ya ukoo. Hebu tusome hapa kwenye Mwanzo 17, 18 hadi 19. Wakati huo Pastor Gideon tutafutie Mwanzo 27, 35 hadi 37. Mwanzo 17, 18 hadi 19, Biblia inasema hivi. 18 hadi 19 Biblia inasema, Ibrahimu akamwambia Mungu lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Twende huo mstari huo.
27 35 37. Twende haraka.
Biblia inasema akasema, je, hakuitwa Yakobo? Je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hakuniwekea na mimi baraka?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza. Ibrahimu alitakiwa mzaliwa wake wa kwanza awe ni nani? Yaani kwa haki zote Ishmaeli alitakiwa arithi. Lakini Ibrahimu alivyomzaa Isaka, kwa sababu ni ile ile kitu ambayo inatembea katika damu ya ukoo, tunamuona mzaliwa wa kwanza wa Isaka alikuwa ni nani? Halo, Isaka alikuwa na watoto wangapi? Nani na nani? Na Yakobo. Mzaliwa wa kwanza alikuwa ni nani? Esau. Je, alipata haki yake ya mzaliwa wa kwanza? Ilienda kwa nani? Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Na kufundisha vitu vigumu, na kufundisha mambo magumu. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana hata hii kitu ipo katika familia nyingi sana. Unamkuta kaka mkubwa hakuna anachofaa, ila wadogo. Ulisikia ushuhuda wa nani huyu Amani Mwasota? Anasema yeye ndiye amewasomesha. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Yaani shetani kageuza, lakini shida ilianzia kwa baba yetu Ibrahimu. Ni matukio katika damu ya ukoo. Ndugu yangu, usiposhughulika hiyo kitu inaendelea. Ndio maana utashangaa wewe ni mdogo, lakini wewe mama yako ndiye anakutegemea kuliko mkubwa. Wakubwa wana mpango, ni pombe kwa kwenda mbele, ni kulewa. Akiwa na shida anakutafuta wewe. Sema Yesu nisaidie sana. Sema Yesu nisaidie sana. Lakini angalia, Yakobo akazaa mtoto anaitwa Ruben. Ruben aliukosa uzaliwa wa kwanza. Ruben alitakiwa ni mzaliwa, ndo kijana wake wa kwanza na Yakobo. Wa kwanza anaitwa Ruben. Kati ya watoto 11 12. Wa kwanza anaitwa Yakobo. Anaitwa Ruben. Akaukosa uzao. Mwanzo 49:1-4. Ngoja nisome mwenyewe. 49:4, 1 mpaka 4. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo. Hiyo ni 49 mstari wa kwanza hadi wa 4, kitabu cha Mwanzo. Msikilize Israeli baba yenu. Ruben huyu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na ukuu. Umeruka mpaka kwa maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Unajua ni kuna kosa alilitenda Ruben. Sema amen. Biblia nzuri sana. Kuna kosa alilitenda Ruben. Alienda akapanda kitanda cha baba yake. Sema amen. Kwenye damu kukiwemo na shida, hiyo shida itakufanya ukose target ya kimungu. Kama ambavyo Esau aliletewa shida ya njaa, akasikia njaa, akamwambia Yakobo, naomba unga nile, nitakupa haki yangu ya umzaliwa wa kwanza. Sababu lazima itokee. Ruben naye akapanda kitanda cha baba yake. Baba yake hapa anakaribia kuondoka, Yakobo anatoa wosia. Anamwambia wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini hautapata hiyo haki. Kwa sababu gani? Ulipanda kitanda changu. Kwa hiyo Ruben pamoja na ukubwa akawa anawatumikia wadogo. Esau pamoja na kuwa mkubwa akawa anamtumikia mdogo wake Yakobo. Na iko dhahiri wazi kabisa. Unaweza ukawa mdogo huko da, Mungu anakusaidia saidia viera, unatuma kijijini, unamtumikisha kakako. Naomba unilimie shamba. Ukweli uongo Melkisedeki? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Biblia. Huko da unapata hela, unamwambia kaka, hilo shamba lima vizuri bwana, mahindi lima vizuri. Alafu sometimes unamfokea kaka, mbona unaharibu?
Mkubwa anatumikishwa na mdogo, na mdogo anamtumikisha mkubwa, mkubwa anamtumikia mdogo. Ukishaona hivyo ni hatari. Mkubwa anatakiwa kutume kibibilia. Hata kama unaenda kwambia mdogo wangu fanya 1 2 3, hilo utakapoona inaanza, jua ni mtiririko mbaya katika damu ya ukoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nishaonaga familia moja nilipokuwa nafanya huduma Muleba kule. Yule mama kazaa wa mabinti 9, ni wazuri. Ni wazuri sana wale mabinti. Kwa sababu wana asili ya Wanyarwanda. Ila wote mtoto wake wa kwanza miaka 45, hakuna aliyewahi kuolewa kwenye ndoa. Wote wamerundika wajukuu. Na wakizaa wanamletea, wanarudi Dar, wengine Mwanza, wengine Dodoma, wengine Kenya, wanazaa wanaleta pale. Hakuna aliyeolewa. Bwana asifiwe. Nikakaa na yule mama nikamuuliza, hawa mabinti uliwazaje? Akasema hawa mabinti unaowaona, kila binti na babake kasoro watoto watatu. Kila binti 6 ni baba tofauti. Watatu ni baba huyu mmoja. Sasa nikasemaje hiyo roho inawaachaje salama hawa? Bwana asifiwe. Sijui unanielewa? Kuna kitu unakielewa? Unaona kwamba ni kitu ambacho kipo ndani ya ukoo. Usipokikataa kinakukamata. Mimi wakati nasoma nikapata neema ya kuokoka. Mtoto wanne pata neema ya kuokoka. Nikasema hivi, nitasoma mpaka chuo kikuu bila kukwama katikati. Kaka zangu walikuwa vizuri sana darasani, vizuri mno. Mpaka leo wako vizuri sana. Wa kwanza shule nzima inamtegemea kwamba huyu lazima aende form 5. Kipindi hicho ukienda form 5 ni yani wewe ni hatari. Sio kama saizi mambo ni mepesi sana. Akasoma, amefika form 4, kapata 4 ya 28. Chuo cha ualimu. Roho ya mzee aliyekuwa mwalimu inawafuata. Sema amen. Wa pili, shule inamtegemea. Kipindi cha likizo wanakusanyika wanafunzi wenzake mashule mengine nyumbani pale hata 20, anapiga tuisheni bara. Ana akili nyingi. Kajitahidi, anamaliza form 4, kapata ya ualimu, kaenda ualimu. Sema amen. Akaja watatu, anaongea Kiingereza kama unavotafuna tu big G. Shule nzima inamtegemea. Kafika form 4, kapiga ya ualimu, kaenda chuo cha ualimu. Bwana asifiwe sana. Ilipofika kwangu, mimi nikasema nitasoma wala sintokwama popote. Rudi, zima simu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona uko ibadani unaenda kupokea simu nje, umeisha. Sasa mimi nikakataa, nikasema sintafeli. Sitakuwa kama wao. Unajua unaweza ukakataa hilo tukio likaishia kwako, ikawa story. Sema amina tena. Sema amina tena. Toka mimi niliposema hivi, yani ina maana nina mdogo wangu wa mwisho kabisa. Yeye ni daktari na alifaulu, alipata division 1 nzuri sana. Yeye akaenda kusomea udaktari. Ila mimi nilikataa, nikasema hapa sitakuwa kama wao, lazima nisome niende chuo kikuu. Kakangu wa kwanza ndo akajitahidi, akaanza mwalimu, kasoma akapata degree ya kwanza, kajikokota ni mratibu wa elimu, kasoma akapata degree ya pili, lakini ni degree ambayo ina viraka, si unajua? Ina gundi gundi. Imegundishwa. Sasa haya ni mambo ambayo yapo katika familia. Ndio maana unaweza kukuta mtoto ana akili lakini mwisho wa siku anamaliza vibaya. Kuna kitu ambacho kuna mashetani ndani ya ukoo yanakataa.
Yanasema huyu hawezi kwenda popote, ila mimi ndo wa kwanza kuvuka na kuja kusoma Dar es Salaam. Sema amina. Wewe usicheze wewe. Unavuka na kuja kusoma Dar es Salaam nadhani mchezo. Kama umezaliwa hapa sawa. Ila ukiona umetoka kijijini umekuja kusoma Dar es Salaam, yani wewe sio mtu wa mchezo. Ndo wa kwanza kutoka kijijini na kuja Dar es Salaam. Na ndio maisha yangu yakabadilika. Sikurudi tena mimi kijijini. Bwana asifiwe. Yaani kuna roho fulani ukizichunguza ndani ya familia unaziona. Nitakupa mfano. Sisi kwenye familia yetu babu alikuwa na watoto 11. Baba ni mtoto wa kwanza. Sasa hivi mzee wangu ana miaka 74. Mtoto wa kwanza. Kuna mwingine alifariki zamani sikumuona, alikuwa rubani, mwingine shangaza alifariki sijui mwaka gani hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vifo vinavyowakuta ni vifo vinavyofanana. Sijajua hao wazee walifanya nini mpaka watu wanakufa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa hii mifano ili uelewe na uanze kuitafakari. Nye watoto, Miracle. Miracle. Takuchapa sasa hivi. Bwana asifiwe. Vifo vya ajabu sana. Vifo vya ajabu sana. Namkumbuka baba mdogo wangu alikuwa mwalimu. Alikufa kifo kibaya sana. Aliugua sukari akafia pale pale nyumbani. Tukavuta tukaenda, mtoto wake akiwa kidato cha pili akafa kifo cha ajabu. Tukaenda, baba mdogo wangu mmoja alikuwa na roho nzuri sana, jirani tu hapo juu. Aliuguaje? Aliugua tu, mtu anatembea lakini anaumwa, ghafla akafa. Baba mdogo wetu mwingine alikuwa ni hakimu wa mahakama ya mwanzo. Sijajua alikula rushwa, alifanya nini, mimi sijui. Sema amen. Kifo chake cha ajabu sana. Miaka ya nyuma sana, 2005 nadhani na 6, wameenda kwenye kampeni. Mke wake amefunga, mke wake alikuwa na kigrosa humo ndani. Ni nyumba mbili ziko ndani ya geti. Pombe za kienyeji ziko humo, gongo nini nini. Yaani jamaa pamoja na kwamba ana sheria vizuri, amesoma sheria. Mashetani ni kitu cha hatari sana. Akiangalia huyu mtu amesoma. Amen. Shetani huwezi kumshinda kwa elimu ulionayo wala fedha. Unamshinda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Sema amina. Alivyoondoka mke wake, akamuita jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ntidi. Njoo bwana yeye. Wakafungua dirisha. Humo getini wakafungua dirisha kwenye hicho kigrosari, wakanywa gongo kama watu ambao wametumwa na shetani. Alivyokunywa gongo akaenda akajifungia milango ya vyuma, akafunga chumbani, akafunga huu mlango. Wanarudi wanakuta milango imefungwa. Mtu anaunguruma kama generator. Wakaanza kubomoa, bomoa, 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 bomoa. Kuja kumtoa saa 11 alfajiri. Akampeleka hospitali. Hakufa ila akawa nini? Kichaa. Peleka kwenye maombi wapi? Kabakiwa tu anafungiwa. Mke wake akamkimbia. Mke wake alikimbia rafiki yangu. Hata msibani hakuja. Kwa hiyo wakamfungia chumbani, wakawa wanapitisha chakula. Yaani kama msukula anapitishiwa chakula. Baadaye akaaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baba mdogo wangu mwingine ambaye mimi ndo nilimhubiria akaokoka. Siku hiyo nimemkuta mtoni kama miaka 10 na kitu imepita. Nikampiga injili, alikuwa anapenda sigara, ni mwalimu. Kakubali, kanipeleka nyumbani, akaita familia akasema mimi nimeamua kuokoka, nikamuongoza sala ya toba. Akaanza kusali TAG mpaka akapewa kuwa mwalimu wa Sunday school. Ni mzuri sana tu, alikuwa vizuri. Lakini siku moja katika maono nikamuona anakunywa pombe. Nikapiga simu nikamwambia nimekuona unakunywa pombe, zitakugharimu. Bwana asifiwe sana. Tumeenda 2013 kanywa sumu. Kilichomfanya anywe sumu hakijulikani. Wanaamka mke wake na watoto wana hii harufu vipi usiku? Kuja kujua amekunywa sumu. Yaani ujue mtu anaenda hospitali huko anatembea.
Afu anamwambia mniache mimi nataka nife tu, msinipeleke hospitali. Akafika hospitali vizuri tu asubuhi kama saa 2, kufika saa 7 akaondoka. Vifo vya ajabu sana. Mungu atusaidie sana. Ujue usipoomba unaweza ukakuta na wewe unaangukia hilo kundi. Amen. Lakini nikitafakari ukoo wetu ni mkubwa sana. Babu sijui alifanya nini. Watoto wote wamejenga eneo moja. Yaani kama kutoka hapa mpaka labda kwa Ngwale ni zaidi, ni maeneo tu. Huyu amepewa hapa amejenga, huyu amejenga. Nataka nikwambie hakuna mtu aliyewahi ishi Mwanza wala Dar es Salaam. Hayupo. Wote wako pale. Wote wako pale. Mtu ana, yani ni hatari sana. Mtu ngoja nikwambie kama hamjui haya mashetani yalivyo ya ukoo. Mtu anazaliwa pale pale. Afu zamani sina uhakika kama watu walikuwa wanazaliwa hospitalini. Sababu mimi kipindi nakuwa nilikuwa naona watu wanajifungua na wanaowasaidia ni wakunga wa jadi, si ndio hivyo? Okay. Sasa wewe umezaliwa kijijini, labda Nzega pale kijijini kwa kina France. Sasa unazaliwa pale, unakulia pale, unasoma primary ya pale. Zamani sekondari haikuwa sana. Primary unaishia pale, unapata mchumba wa pale, unaolewa pale pale. Amen. Unazalia pale pale, unajenga pale pale, unazeekea pale pale, unafia pale pale, unazikwa pale pale. Yaani wewe ni kama jiwe ambalo halihamishiki, au ni kama mlima tu upo umetulia Kilimanjaro. Jua kuna kitu. Sasa kwa bahati nzuri, hata kabla wewe hujaokoka, Mungu anakuchomoa. Unakuja Dar es Salaam. Mashetani anasema nini? Yuko wapi? Dar es Salaam. Yanasema tutaona kama atadumu. Hata ukidumu utaishi kwa shida. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Anaelewa vizuri? Anaelewa? Ndio maana watu wengi hawajui, wanateswa na hizi hali. Wewe hujaona mtu anaishi miaka 60 Dar es Salaam? Yaani toka aje alikuja akiwa kijana, anaanza kutoa historia za mwaka 60 huko 70, anasema ujue nilikuja Dar es Salaam vichaka vyote Ubungo, haisaidiagi hiyo posta yote vichaka, yani mimi mji unakuwa nauona. Hata ukimwambia nionyeshe kiwanja cha 5 kwa 5 hana. Kumbe yeye asichokijua kuna mtiririko katika damu ya ukoo, damu yake inapinga sikae jijini. Mungu awabariki ambao mna viwanja Dar es Salaam. Mungu awabariki mliojenga. Lakini Mungu akubariki wewe ambao unasema nitajenga, nitanunua kiwanja. Sema amina. Hapa tunakuja kwa begi, lakini siku tunaondoka, tunaondoka na mali nyingi sana. Yaani unaamua tu unasema wacha niende tu nikae kijijini. Yaani nimalizie tu maisha yangu kijijini, lakini huku Dar es Salaam kodi zinaingia. Sio urudi kijijini kwa sababu umeshindwa na maisha. Utakapoona mtu anawaza kutoka ili jiji kwamba imeshindikana, sio sababu za kikazi, maisha yameshindikana, wacha niende kijijini nikatafute unafuu, amekwisha uwezo. Mashetani amemuita njoo, yanarudisha. Sisi nyumbani kuna dawa inaitwa Orueto. Mwambie mwenzako Orueto. Yaani hiyo ukipuliziwa kama zamani, ujue zamani hapakuwepo simu wala nini. Watu walikuwa wanawasiliana kupitia barua, posta. Sasa mtu anapotea miaka 10, hajulikani alipo. Ile dawa ikichochewa sasa hivi, hata kama ulikuwa Kariakoo, unapitiliza, kama una hela, unapitiliza Jangwani, Magomeni, Ubungo, Mbezi, unaenda kukata tiketi hivyo hivyo ulivyo, na unapanda gari unaenda kwenu Kigoma. Ile dawa ni hatari sana. Yaani wakishakuita fulani uko wapi, njoo, wazee wanakuita, utakwenda tu, utaacha kila kitu. Yesu atusaidie sana. Sasa wewe hujaona kuna watu wanakufa na miaka mingi hawana kitu mjini. Unajua hakuna laana kama unakufa afu unaanza kuwapa watu mawazo wanakusafirishaje kwenda kukupumzisha. Ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe akili tutengeneze, tusije tukaachia watu shida. Ukifa unapumzika vizuri. Sema amen. Sio michango inaanza kupita na picha. Hivyo unagi barabarani wameshika picha watu. Huyu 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 amekufa, huyu amekufa, amekufa huyu mzee. Hana pa kupumzika.
Hana nyumba. Kwa sababu kwa walio wengi wanasafirishwa kwa sababu iwepo kumbukumbu, kwa sababu hata wakimzika mjini hana sehemu ya kudumu. Kwa hiyo unakuta watoto maskini ndio walikuwa wameanza shule, wanaachishwa shule ni kurudi kijijini. Bonge moja la laana. Wangapi mmenielewa katika hilo? Kwa hiyo ninavyozungumza hivi sisi tunaanza kutafakari ukoo wako. Unatafakari? Ngoja sasa nikwambie lingine ambalo mimi niliona. Babu alikuwa na hela ise. Siamini sana kama Chanika ni kuna mtu anaweza akamfikia kwa hela. Siamini. Wale watu walikuwa na hela. Sasa maisha yake yote yeye alikuwa hajawahi nunua gari. Ila ni kuna gari ambayo alikuwa anaendeshwa na ya serikali, yeye alikuwa mtu mkubwa anaendeshwa. Baadaye chombo pekee cha moto alichowahi kumiliki ni pikipiki inaitwa 110. Pikipiki fulani zilikuwa za mapadri hivi. Tudogo tudogo. Bwana asifiwe sana. Mnazifahamu? 110. Lakini na yenyewe sijui alipelekaga wapi. Alikuwa mtu mkubwa, hajawahi nunua gari. Bairi, ujue pia ubairi unarithishwa. Ndio maana kesho tutafanya operation ya kuondoa ubairi ndani ya damu za watu. Tukiwa mabairi kanisa liendi wewe. Yaani wewe hapa sadaka unaleta jero. Kale na watoto wako. Pumbavu sana. Jero. Jero unalileta hapa jero. Ole wako. Lazima tukishafanya operation hakuna mtu mzima kutoa jero, hakuna wewe. Uwezo kumtolea Mungu jero wiki nzima. Hilo ni pepo limekukamata usifanikiwe. Na hakuna njia nyingine ya kufanikiwa. Nataka nikwambie hivyo, haipo kama wewe usipoachiliwa kwenye eneo la kutoa. Toa kwa kiwango chako, pendezesha moyo wa Mungu. Usianze kuja unasumbua, niombee, niombee. Unatoa. Ndio maana Wakristo wengi utoaji ni mgumu, damu inagoma. Hakuna aliyewahi kutoa kwenu. Wewe mwangalie baba yako alishamsaidiaga nani? Sasa mzee yule alikufa hana usafiri wowote. Mtu mkubwa, ogopa mtu anayekufa mpaka Mkapa anaenda kwenye mazishi yake ni rahisi. Mkapa alikuja kabisa. Katukuta wajukuu pale ni wajukuu mwaka 99 2000. 2000 au 99. Mtu aliyekuwa na hela mpaka amerithisha wajukuu na vitukuu, ameturithisha. Mimi nina eneo la urithi la babu, ila sijui lilipo mpaka leo. Na wala sina mpango nalo. Natafuta vya kwangu. Sema amen. Sasa ukoo mzima hakuna ambaye ana usafiri. Eti baba baada ya kustaafu anakuja kununua gari. Nikamwambia mzee, nitaendesha gari kabla hata nusu ya umri wako sio. Hivyo hivyo ndivyo nilivyowaambia. Sema amen. Kama unasubiri ustaafu, una uhakika gani kama utastaafu kweli? Jambo limekaa kiroho. Yaani mtu anasubiri staafu. Hakuna raha kama ukijenga nyumba ukiwa kijana, kwa sababu utaishi miaka mingi. Au uongo Mama Irene? Hakuna raha kama ukipata gari ukiwa kijana, utaendesha magari. Ujue iko hivi, Mungu akishakubariki, baraka ikishaingia, pap, hata ungepata kagari kakushtua shtua, kanaenda kanazima. Nataka nikwambie hiyo damu, hiyo roho imeshaingia kwenye ukoo wako, utamiliki gari na magari na magari. Ndio maana mimi nitamiliki sana tu. Mtakuwa mnashangaa tu nimebadilisha, nimeleta lingine. Sichangishi mtu, linakuja tu. Si Mungu ameshaweka. Utashangaa tu na mwanangu mila yako anakuja na anapata. Sasa mimi nikamwambia mzee, sintokuja kuendesha gari katika umri wako. Wakati naongea sina kitu, bado nasoma, sina kitu. Bwana asifiwe sana. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mimi nakuombea kupitia hili somo, na kesho tunaenda kufanya. Kesho tutashiriki damu ya Yesu kama kesho tutafanya maombi ya vurugu sana. Kwa sababu kuna vitu vingi vingi. Mimi nipo kwenye maombi toka juzi. Kuna vitu ambavyo ninaviombea. Kuna vitu vingi vingi katika maisha yetu vinatuzuia.
Ngoja nikwambie, shetani kama anaweza kumzuia mchungaji, sembuse wewe. Paulo alizuiliwa, sembuse wewe. Paulo anasema nitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Shetani akafanyaje? Sembuse wewe mshirika ambao unakula kuanzia Januari mpaka Disemba. Shetani hatumii nguvu kubwa. Ana seti tu kidogo. Anazuia malangoni. Sasa mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Siku ya kesho, siku ya ibada ya shukrani pamoja na ushiriki wa meza ya Bwana, tutakapoomba, tutakaposhiriki meza ya Bwana, itakuwa ni mwisho. Yani ule mnyororo ule na kuanzia kesho tutashiriki meza ya Bwana mfululizo mpaka mwezi wa 6. Ndivyo Mungu tunashiriki kila Jumapili, tunashiriki kila ibada. Yani ibada ya Jumapili tunashiriki, Alhamisi tunashiriki, Jumamosi tunashiriki, Jumapili tunashiriki. Lazima damu ya ukoo ivunjike kwa jina la Yesu. Sema amina tena. Nasema damu ya ukoo wenu ivunjike kwa jina la Yesu. Hatuwezi tukatembea katika laana za mababu, ndugu zangu. Yaani hakuna anayeeleweka. Ukimwangalia mzazi wako unaona kilomita zimeenda, hana mpango hata wa kujenga. Hana hata kakiwanja, ndugu. Nakupa akili leo ambao una kiwanja. Tafuta kiwanja hata cha 500,000, kitafute popote kilipo. Amen. Hey. Hata kama kinaanzia hapa. Hata kama kinaanzia kwa Melkisedeki mpaka hapa. Huo ni mwanzo mzuri. Mizimu imeshatetemeka. Amen. Kwa sababu hapo una uwezo wa kuweka vyumba vitatu kalala, ukweli uongo? Chumba, sebule, chumba. Sisi vinaingia hapa kabisa pakubwa hapa. Jibanane pale ndio mwanzo. Alafu unapoijenga siku ya kuizindua unaita mchungaji afu unasema yani mchungaji hapa laana ya ukoo imevunjika. Imeisha kabisa. Sawa mterevu? Tafuta hela ununue kiwanja. Wote ambao umepakana nao hao wanajumba majumba hao wakina Steve. Wote wakina Mzee Saidi wapo kwao. Wote wakina Epi hawa hawana majaribu kama mchungaji. Wakina Mama Irina wote hawana majaribu. Hakuna jaribu zito kama kulipa kodi mjini. Kuna muda akili inanituma nihamie huko ofisini nini? Nihamie ofisini, nibadilishe iwe nyumba kabisa nilale huko kwa sababu kodi inatesa. Ikishafika tu unasikia moyo unafanya pa. Alafu sasa wewe umepanga kwa mwenye nyumba ambaye ni msumbufu. Ambaye siku tatu kabla mtumishi nakukumbusha nini? Kasalio ketu. Hata kama ulikuwa unajiandaa unapiga rama mama leo Bwana tokeo unasema mimi saizi nina raha sana kwa sababu hapa kwanza kanisa hakuna anayetupa masharti, sio? Huo ndio ushindi wa kwanza. Na mimi nimesema kama Bwana ishivyo mwaka mmoja uishi nikiwa kwenye nyumba za kupanga. Itakuwaje? Sijui. Amen. Mimi nimetanguliza kazi ya Mungu. Sasa kwa mchungaji mwingine alishajengaga nyumba. Yaani mchungaji asiyejua wito wake. Kwa mtu mmoja aliniambia piga piga haraka kwa sababu washirika hawaelewekagi. Wewe, mimi situmiki kwa kutegemea mshirika. Natumika kwa kumtegemea nani? Kabisa. Kuna mchungaji alinishauri akasema, tena sio mmoja, akaniambia watatu. Wewe mchungaji fanya fanya haraka. Piga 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 haraka ujenge kwako kwanza, hilo kanisa litajengwa na washirika. Wewe nani alikwambia? Nani? Ukimjengea Mungu kwanza, Mungu anakujengea kwako. Kidogo tu. Amen. Ujue, ngojeni niwaambie washirika wa Chanika, unayenisikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Kila siku nakufundisha habari, kwa sababu nilisema ili utoke kwenye huu mtiririko mambo matatu ni muhimu. La kwanza nilisemaje? Uwe ni mtu wa ibada. Amen. Kuna watu wanaona wakija masaa matatu watapoteza, lakini hata toka siku zote wanatafuta hawajawahi kupata na watakuja kupata. Kuwa mtu wa ibada. Ndani ya ibada ndipo unapopata roho ya maombi, ndipo unapopata nguvu, ndio unapata matumaini mapya. Mimi naamini uliyekuja hapa asubuhi ya leo kuna kitu unaondoka nacho ndani ya moyo wako kikubwa. Lakini namba mbili nikasema tunza utakatifu. Nitakuja nikufundishe kwa nini mtiririko wa matukio katika damu ya ukoo unaweza ukaendelea kuwepo. Namba moja ni dhambi, nitakufundisha huko mbeleni. Lakini namba tatu, kuwa mtoaji. Bwana sifiwe.
Anayetoa hawezi kupungukiwa. Narudia, anayetoa hawezi kupungukiwa. Nilikuwa na shida jana kama ya 200,000, nasema da, hivi Yesu hela naitoa wapi? Na sio 200,000 tu, kabla ya mwezi huu, kabla ya wiki inayokuja kuisha niwe nimepata 700,000. Inatoka wapi? Ila Yesu ana hela nyingi. Hilo lazima ulijue. Mimi nimeshuhudia. Nikiwepo kuna muhitaji mmoja, sio wa kanisani, namfahamu. Kamtumia hela shilingi 15,000. Nilikuwa nao kwenye simu, kamtumia, nikamwambia ubarikiwe, ubarikiwe baba. Akalia, baba anatamka baraka, akanitamkia baraka. Amen. Nikiwepo hivi nimetulia ofisini, mtu mmoja akapiga simu. Ni mshirika, hata hawezi kumzania. Baba upo hapo ofisini? Nikamwambia nipo, ila sionani na watu. Lakini baadaye nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie aje. Unasemaje? Anipigiaje simu? Kuna kitu na nataka nije nikwambie. Nikamwambia njoo. Bwana asifiwe. Ulivyo na majungu sasa hapo unasikiza nini kilitokea? Ulivyombea hapo. Yaani umesubiri ile point ya kuangushia. Bwana asifiwe. Wakati ananipigia mimi, kwa sababu siku zote hapa ninavyolala hapa nakuwa nalala saa 11. Mnaanza kuomba, mimi ndio usingizi unapitia kidogo. Sasa nikasema, nikasikia Roho ananiambia, hebu mwambie aje. Nilikuwa nimelala nikaamka. Kakunja kunja mkeka wangu kaweka huku, kajiandaa pale nikakaa. Baba nimefika, akafungua mlango akaingia. Akasema sikai sana, boda boda amenisubiri, naenda Kariakoo, ehe. Hii sadaka ya shukrani, hii sadaka ya fungu la 10. Nikaunganisha nikakuta na 200,000 yenyewe ipo. Yenyewe 200,000. Kama uamini twende ofisini nikuonyeshe bahasha sasa. Wewe Tomaso twende nikuonyeshe. Ila ukizikuta unatoa shilingi 10,000. Wewe si Tomaso? Kwa sababu watu wengi wakishahubiri wanasema hizo ni figisu za wachungaji hizo. Wewe. Lakini sijakaa vizuri, nimetulia. Ina maana shida yangu ya 200,000 kidogo imesovika. Katika 700,000 imebaki 500,000. Nikatulia hivi. Nikaona jamaa mmoja ananitumiaga hela ndogo tu. Ujue Kenya mtu akikutumia 5,000, 5,000 tu inakaribia 100,000. 5,000 ya Kenya sawa sawa na 100,000 kama 90,000 na kitu ya Tanzania. Kwa hiyo akikutumia 3,000, 2,000, akituma tu buku na kwenda 28,000. Namuomba Mungu siku moja nipate washirika wa Kenya hata watatu. Wenye ujue ukipata washirika wa Kenya watatu wenye uwezo kwa wiki kutoa zaka shilingi 10,000 tu mmoja, ukapata 30,000 ya Kenya. 30,000 ya Kenya sawa sawa na 600,000 na ya Tanzania nakimbia 700,000. Sasa ni kwa wiki unapata 700,000, chanika mchezo. Na muondoko utabadilika. Nitakuwa nikishuka kwenye gari mabega yako hivi. Mchungaji wenu siku hizi analinga, hela ipo. Ile utakapoona tu unatembea hivi, nimetoka kwenye gari jua sina kitu. Bwana sio sana. Sasa huyu jamaa akanitumia, nikaona kama imeingia 36,000 hivi, 38. Akasema wow, thank you Jesus. Na hapa niko nahubiri, huenda nikatoka nikakuta imethibitishwa. Lakini mimi ndugu yangu natoa sadaka zangu za siri ni nyingi ambazo natoa, hata mke wangu hawezi kujua. Nyingine nitamwambia, lakini nyingine hawezi kujua mwenyewe. Nikikaa Mungu anasema fanya hivi. Ndio maana mtu anayetoa kupungukiwa ni ngumu. Kupungukiwa ni ngumu. Ukifanya hivyo, haya matukio ya damu ya ukoo yatakuachia. Ila ukiona ni Mkristo umeokoka na karibia miaka miwili mmoja na kuendelea, toka uokoke kiwango chako cha kutoa sadaka ni buku, na bado unaendelea kutoa buku, mwaka wa pili buku, wa tatu buku, wa nne buku. Yani wewe utabaki hivyo hivyo. Mimi nishajiapisha kanisa lolote naloenda, pawe hapa au nje ya hapa, nimepungukiwa, sina, natoa 5,000. Sina kabisa 5,000. Sio kwamba ninatoa hapa 10,000 ni kwa sababu ni hapa. Popote pale 10,000 ikipunguka 5,000. Siwezi kutoa 1,000 mimi. Mungu atanishangaa. Uwaga na hesabu kwenye gari naweka mafuta shilingi ngapi ili litembee. Sasa Mungu nimletee 1,000 ya nini? Inafaa nini? Tubadilike watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo kesho nataka tutashiriki damu ya Yesu. Tuandae nenda ukaandae shukrani yako. Kwa sababu kesho ni siku ya kutoka kwenye mlolongo wa damu ya ukoo. Mtiririko wa damu ya ukoo. Amen. Lazima tuchomoke watu wa Mungu. Mimi natamani tuwe na mapesa. Hivyo unadhani mimi nachukia kuona Melkisedek amekuja na gari imepaki hapo. Mterevu ana gari amepaki hapo. Steve ana gari amepaki hapo. Flora ana gari amepaki hapo. Evodia ana gari amepaki hapo. Mke wa Abduchazi ana gari amepaki hapo. Mama Irini na watoto wako. Hivyo uone unapata shida unavibebelea huku na huku. Wewe usiende piki boda boda atakugonga. Hii akiwa ndani ya gari paki hapo. Akina Tina hao wana magari. Mzee Saidi na mwenyewe ana gari. Sema amina Mzee Saidi. Au utaki? Wewe usiangalie mfuko ulivyo. Unaweza shangaa mtu amekuja hapa amefanya huduma amekuangalia kwa jicho lingine, akitoka anasema Mzee Saidi gari lako hilo. Ni vitu vya kawaida. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Mali na fedha vipo kwa Bwana aliye hai. Wewe usiangalie hali yako ulionayo. Mungu ana njia nyingi za kufanikisha. Kwa mfano kama mimi ningekuwa nasema hii 200,000 lazima niitoe kwa washirika. Hivi unadhani hiyo 200,000 mchezo kuipata? Mchezo kuipata hapa hata ibadani tu Jumapili kesho haipatikani 200,000. Labda Mungu anaweza katenda muujiza nisijirani labda. Lakini Mzee Saidi ni shahidi. Ila mimi ninavyotumika natumika macho yangu yako juu, hayako mifukoni mwa watu. Ndio maana ukitumika macho yako mifukoni mwa watu utaunda mbinu za kupata hela kutoka kwao ambayo ni mbinu haramu. Mungu haitambui hiyo mbinu. Nitaanza kukutisha, Mungu amenionyesha unakufa. Toa milioni, toa 100,000 hapo tuvunje agano la kifo. Hakuna kitu kama hicho. Unapomtumikia Mungu wewe mtazame Mungu. Itafika sehemu tu Mungu anaona, Mungu anaona. Nataka niwaambie Mungu anaona. Halo? Mungu anaona. Mungu ana hela nyingi, ana watu wengi ambao wana hela wazifanyii kazi. Hizo ndo tunazitaka zije kwetu. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Au kuna mtu ana swali? Isikuchoshe. Saa ngapi? Ah, nimejisahau. Mimi naendaga na muda. Unaweza shangaa imeshafika saa 9. Lakini naona watu hawajachoka ila niishi hapo. Saa ngapi? Saa 6? Saa sasa hivi? Sio saa 7 kweli? Saa 6, saa 6 na tunamaliza. Bwana asifiwe sana. Mtu yote ambaye ana swali? Yes. Ongea tu hapo hapo. Hatuko wachache tu, ongea tu nakusikia. Ongea hapo hapo tumekaa. Amen. Debora, muda wa maswali unaenda wapi? Kaa chini hapo. Hapo anachaguliwa kwa sababu sasa amefariki. Hapo ana yani hapo sasa tunamwachia ukoo husika. Sawa? Si ndio hivyo? Tunamwachia ukoo husika. Sawa sawa na kwamba sawa sawa. Yani babako amewarithisha kwenye familia. Ila kwa bahati mbaya mali aliyokurithisha, aliyemrithisha hiyo mali amekufa. Sasa hilo swali litajibiwa na ukoo. Watakaa waone alipewa huyu, sasa iende kwa nani? Si ndio hivyo? Swali lingine. Ndiyo mterevu. Rudie kidogo. Mzaliwa wa kwanza ni wa kike. Alafu okay, sasa turudi kwenye Biblia, alafu turudi kwenye tamaduni za kibinadamu. Si ndio hivyo? Kibiblia anayetakiwa arithishwe, mimi ninachojua ni mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza Biblia haijasema awe mwanamke au mwanaume. Sema amina.
Mfumo dume huo ni mfumo dume ulitoka kwenye Biblia. Biblia hii ina mfumo dume kulingana na mila na desturi ambazo zilikuwepo. Mfano, kitabu cha Mwanzo kinaonyesha Adamu baada ya kumjua mke wake Hawa wakazaa watoto nani na nani? Kaini na Kaini mkubwa, Abeli. Kaini mkulima, Abeli mfugaji. Kaini akamuua Abeli. Watu wakataka kumuua, akaomba kwa Mungu, Mungu akamwekea alama na akamtoa katika ile nchi. Ghafla tu Biblia inasema Kaini akamjua mke wake, wakazaa watoto. Huyo mke alitoka wapi? Wakati binadamu wa kwanza ni nani? Ni Adamu. Sio kwamba wakuwepo wengine, Adamu alizaa watoto wengine wa kike wengi tu. Ila mfumo dume ulikuwa hauwathamini, ulikuwa hauwaweki huko. Unaelewa vizuri? Ndio maana utaona Biblia inasema Yesu akalisha wanaume 5,000 bila watoto, bila wanawake na watoto. Ila wanawake walikuwepo. Hivi ni shughuli gani ikosa? Hivi angalia kanisa, nenda kanisa lolote, wengi ni wakina nani? Hata hapa tuko wangapi wanaume? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na watoto hao, lakini angalia wanawake wote hao. Sasa Biblia ilikuwa haiwathamini, yani mila na desturi zilikuwa ziwathamini wanawake. Umeelewa? Ni kama kiumbe dhaifu, wanasema sijui nini, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kibibilia mzaliwa wa kwanza anabaki kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini kwa mila na desturi za Kiafrika mwanamke hawezi kurithi, kwa sababu urithi huenda akaupeleka kwa mume wake. Ndicho ambacho waga kinazingatiwa. Amen. Mwanamke ana mamlaka. We Mama Irene, tokee kwenu umerithi mashamba, alafu mnapitia kipindi kigumu mjini na mume wako, unafanyaje hayo mashamba? Sasa piga bei kabisa. Au hata yani hata mume wako akikushawishi unaingia kwenye mtego. Ujue bwana, mke wangu, si ulisema mna mashamba 6, tuuze 5, lete hiyo hela tusaidie kwenye biashara. Unaenda. Ndio maana mimi na desturi za Kiafrika mwanamke arithi, yani hawezi akarithi mji, labda ikibidi, ila wengine unakuta wanatafuta hata mjukuu ndo afanyeje, ndaje kurithi wa kiume, sio mwanamke, kwa sababu mwanamke ana mji wake mwingine na mume wake kule. Hello, nimekujibu sijui? Kwa mujibu wa Biblia, mimi ninaposoma Biblia inasema hivyo kwamba mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Ndicho ninachokijua mimi. Sasa utajiuliza swali lingine, kwa nini walikuwa wanazaa madume tu? Ibrahimu sio kwamba walikuwa wanazaa madume tu. Amen. Walikuwepo watoto wa kike, lakini Biblia haijawaandika. Walikuwepo vizuri sana. Swali lingine. Tusimame. Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, we Yesu, Macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ima Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimetambua siri ya kwamba unaweza kunifanikisha, lakini kuna damu inayonipinga, kuna mashetani ndani ya damu yananipinga, kuna mashetani ndani ya damu yananizuia, kuna mashetani ndani ya damu yananikwamisha. Bwana Yesu, hiyo siri leo imefunuka na naamini sintokuwa hivi, katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako. Tutatengeneza baadaye, sio na wasiwasi, baadaye tutacheki. Chukua sadaka yako. Imba Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu
Tazama.
Kodi bado hujawa mtaalamu wa hizo. Bwana asifiwe sana. We njoo njoo. Ah, inua juu hicho kikapu mzee. Njoo njoo simama. Inua juu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, bariki matoleo haya kwa damu ya Yesu. Amen. Simama hapo tu niangalie. Una shida gani? Sogea. Una shida. Macho yanakutesa. Unaamini Yesu anakuponya? Unaitwa nani? Na? Teresia. Niangalie tu macho. Mighty name of Jesus. Sasa leo kuna mulikia nani? Au mchungaji amehamisha madhabahu? Pepo mchafu. Mlaza. Mlaza. Wewe ndio umekuja naye? Wewe ndio umekuja naye? Eh? Nani? Wewe umekuja naye? Wewe ndio mke wa Abdushazi? Eh. Eh? Shemeji yake? Ah. Okay. The mighty name of Jesus Christ. Pepo. Wewe pepo uliyekamata macho hayo, anza kutoka. Chomoa hizo. Chomoa hizo nguvu za giza. Chomoa. Chomoa kwenye macho. Chomoa kwenye macho. Chomoa kwenye macho. Fire! Wewe unayemzuia asisome na kuamuru kwa jina la Yesu. Achia macho. Achia. Achia. Toka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka. Toka. Toka.
Moto, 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 moto uliyeshikilia macho hayo, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Ewe ambaye umekaa unazuia asisome, unazuia asisome, unazuia asisome, unazuia asione, moto. Piga hiyo ngumi. Na wewe hutaki nikuombee? Njoo. Naitwa nani? Njoo na wewe nikuombea. Huwezi kutoka mbali usiombewe. Umetoka wapi? Mbagala. Njoo. Mtoto wa nani hapa? Mtoto wa nani? Baba mtoto yuko wapi? Alimkataa? Hajamkataa. Ameoa wewe? Sikuoe sasa. Nilichokifundisha umekielewa? Nilichokuwa nafundisha umekielewa? Power. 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 Kila roho ya kukataliwa. Kila roho ya kukataliwa. Kila roho ya kukataliwa. Rejection spirit. Na kuwapisha moto Mtakatifu. Moto Mtakatifu. Njoo hapa. Siogope, hizo roho zinakuachilia hizo ambazo zinakufanyisha. Kwa jina la Yesu, ewe roho ya shetani, ewe jini unayemiliki binti huyu, ewe jini unayemiliki, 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 ewe jini unayemiliki. 1, 2, 3, Yes! Fyatuka mtego wa adui. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka akili. Toka. Siku ile mliniaibisha, siku akiwepo mgeni mpaka niwaite. Nyie, piga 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 hiyo ondoke. Ongeza tena kidogo. Simama, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu na wabariki watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, ukafungue, ukawaweke huru kwa jina la Yesu. Ukawape neema siku ya leo Jumamosi, wakauone wema wako. In the mighty name of Jesus Christ. Ngoja baraka zako ziwe pamoja nao katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Mtakatifu. Bwana Yesu kawaongoze katika jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo. Steve.